Mifugo bora ni muhimu sana, kwa sababu tunaye ng'ombe umbo lao dogo, ukiuza mtaji wake ni mdogo sana. Tuna mahitaji makubwa kwa ajili ya kuelimisha watoto na kujenga. Kwa hiyo kwa kweli swala la mifugo, kuboresha mifugo ninaafiki sana, pamoja na kupunguza kuwa na mifugo ambayo tunaweza kumudu kwa malisho, aidha kwa maeneo ya malisho au kwa kufuga. Kwa hiyo kwa kweli kupunguza ni jambo muhimu, ila ninaiomba kabisa serikali tusaidie tupate mbegu bora, ili tukiwa na ng'ombe wachache wawe bora basi, ambayo ukiuza ng'ombe moja, wenzetu huko Kenya wanauza ng'ombe moja mpaka shilingi 200,000, 300,000 ya Kenya. Huku kwetu ni kama shilingi karibia milioni 3. Sisi hapa tunauza ng'ombe shilingi 400,000, 500,000, eti ndio ng'ombe mkubwa kabisa. Kwa hiyo naomba serikali tusaidie kubadilisha hiyo mifugo, tupate mifugo bora. Watuelekeze, wakituanzisha tu kidogo na sisi tutapokea. Pamoja na kwamba mvua inakuwa dogo, lakini vile vile mifugo yamekuwa mengi kuliko ile eneo ambayo ni ya malisho. Kwa hiyo tukipunguza, itapunguza vile vile ile kukimbia hapa na pale, hata kama mvua itakuwa ni kidogo, lakini afadhali ng'ombe wataendelea kuwa na nyasi. Kwa hiyo ni bora kabisa kuwa na ng'ombe chache. Ila mimi nawaomba ndugu zangu wa Masai wafugaji, tunaangalia kwa sababu kinachoathiri ng'ombe sasa sana ni mbuzi. Tumekuwa na makondoo wengi. Kondoo inakula ardhi, inakula majani mpaka inafukua misisi. Baadaye mvua ikinyesha haioti lile nyasi, inaota jani pana ambaye hata mifugo awali. Kwa hiyo pia tupunguze na ufugaji wa makondoo mengi ili tuweze kuwa na chache lakini ni bora.
Mimi naona kupunguza mifugo ni ngumu kwetu, kwa sababu mifugo ndio maendeleo ya wafugaji. Ukiona watoto wanasoma ni kwa sababu ya ufugaji. Ukiona wasomi wengi ambao wako serikalini lakini wametokana na ufugaji, ni ng'ombe hizo ndio wamesaidia mpaka kafika hapo alipo, na bado tunahitaji watoto wasome na tunategemea kusomesha na mifugo, na tunataka maendeleo ndani ya jamii zetu ambayo tunategemea sana kupata maendeleo hiyo kwa sababu ya mifugo. Kwa hiyo ni ngumu kupunguzwa.
Lakini wanapokuwa wengi, kwa mfano saizi kiangazi kimekuwa kikubwa, wengi wanakufa hata bila faida. Nyie hamuoni kwamba ni hasara ya kuwa na mifugo wengi hivi na wanakufa?
Ndio, lakini tunaijua hilo kwa sababu hata tulipotoka zamani inafika mahali ng'ombe inakufa kwa sababu ya majanga kama haya, lakini baadaye tunatafuta tena, tunakusanya, tunaendelea nalo. Labda pia serikali akiamua kupita ndani ya wa jamii ya wafugaji na kuelimisha, ajui faida ya ng'ombe chache yenye tija, tuelewe, labda naweza kushirikiana serikali, lakini kinginevyo ni ngumu kwetu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.